Habari za wakati huu. Jina langu ni Dennis Joel, ni mkuu wa shule ya Fountain Gate Secondary. Ningependa kuongea na ninyi baadhi ya mambo ambayo yametokea au yapo hapa shuleni. Mwaka huu wa 2021 kwetu umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana. Tumeanza mwaka vizuri na mpaka tunamaliza, tumemaliza vizuri. Kwa ujumla, tunapopokea watoto huwa tunawapa malengo ya shule. Kwanza tunaanza na counseling, guidance and counseling, kwa maana ushauri nasaha. Kwa sababu mara nyingi watoto wanapokuwa nyumbani wanakuwa na tabia za kinyumbani na huenda wanaweza kuwa na tabia ambazo wamezipata kule nyumbani. Wanapokuja shuleni tunajaribu kuwashauri na kuwaweka sawa kwa ajili ya kuanza mwaka na kuanza masomo. Hiyo kwetu imekuwa mafanikio makubwa kwa sababu wanafunzi wanaanza kutoa tabia ambazo wamekuwa nazo kutoka kwenye likizo na wanakuwa na tabia sasa za kusoma. Wakati huo tunafanya hayo, kuna vitu ambavyo vinatuongoza. Vitu hivyo ni knowledge, wisdom na talent. Tuna maana kwamba maarifa, vipaji, lakini pamoja na ujuzi ambao tunawapa wanafunzi. Tunawapa wanafunzi mambo ya darasani. Lakini pia tunawapa wanafunzi kwamba wamuogope Mungu kwa maana ya wisdom ambayo wanaipata kwenye vipindi vya dini. Sisi tunakuwa hatuna dini shuleni kwetu, yani sio shule ya dini, lakini tunahakikisha kwamba tunaheshimu kila mwanafunzi na dini yake. Siku za Ijumaa na siku za Jumapili tunawapeleka wanafunzi kanisani au msikitini. Na hata hapa shuleni tuna vipindi vya dini ambavyo vinawapa fursa wao kujifunza dini zao ili wasisahau, lakini pia ili wawe na hofu ya Mungu. Katika shule yetu tumeweza kuwa na mambo kadhaa ambayo yanawasaidia wanafunzi. Kwenye mambo ya kijamii, shuleni kwetu kuna usalama wa kutosha. Tuna walinzi wa kutosha kwa mabweni ya wasichana, wavulana, lakini kwa ujumla katika shule. Lakini pia tuna shule yetu imezungukwa na fence kwamba mwanafunzi anapoingia hawezi kutoka kwenda mahali kokote bila ruhusa. Na kama hakuna haja ya kutoka atakuwepo shuleni mpaka atakapoweza kutoka kwa kazi maalum au kwa ajili ya shughuli maalum. Lakini pia tuna maji ya kutosha ambayo tuna visima, tuna maji ya serikali ambayo yanawasaidia wanafunzi wakati wote kwa masaa 24. Lakini pamoja na hayo tuna mambo ambayo yanawasaidia wanafunzi. Tuna dispensary ambayo kila mwanafunzi anapougua anaweza kusaidika kabla ya kumpeleka hospitali kama ana mambo makubwa au ana magonjwa makubwa yanamsibu. Kwa hiyo tumefanikiwa sana kwa ujumla katika mambo yetu ya hapa shuleni na magonjwa yote ambayo yanawapata wanafunzi tumeweza kuwasaidia. Sasa ningependa kuzungumzia kwa habari ya taaluma. Mwaka ulipoanza tulianza vizuri sana, kwani tulianza kwa kupokea matokeo ya form 4 ya mwaka jana. Tulifanya vizuri sana mwaka jana, japo target yetu ni kuwa namba 1 kimkoa, lakini tulikuwa namba 2 kimkoa. Kwa sababu hiyo tumeona juhudi yetu ambayo tumefanya mwaka jana na hata mwaka huu tumeongeza juhudi zaidi. Lakini hata kwa mitihani ya ndani, nikiwa na maana huo ulikuwa ni mtihani wa taifa, kwa mitihani ya ndani mara zote tumekuwa katika 10 bora. Kwa nafasi ya pre-nectar ya form 2 tumeshika nafasi ya pili. Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo kwa juhudi ambazo tumeziweka tumeweza kushika nafasi nzuri kitaifa na hata katika mitihani ya ndani. Hiyo pia inaongozwa kwa sababu tuna nidhamu ya kutosha. Wanafunzi wetu wana nidhamu kwa sababu wanapoanza mwaka tunawapa malengo ili waweze kufocus kwenye malengo yao. Kama tunavyojua kwamba wanafunzi au watoto wanakuwa na vitu vingi, lakini tukishatoa vile vitu vingi ambavyo vinawasibu katika umri wao wa makuzi, wanabaki na lengo moja tu la kusoma. Kwa hiyo imetupa mafanikio makubwa. Lakini zaidi ya hapo tunatumia vifaa vya kisasa kufundishia. Tunafundishia tablets na tunafundishia mtandao. Hiyo inafanya kwamba wanafunzi wafurahie na waweze kusoma kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa taaluma, tunajivunia sana kwamba tumefaulisha watoto wengi. Lakini kuna eneo moja ambalo watu wengi hawalielewi, eneo la michezo. Wanafunzi wetu wote wa michezo wana program maalum ambayo inawafanya wao wafaulu vizuri sana. Kama tunavyojua kwamba unapofanya michezo unafanya mazoezi. Unapofanya mazoezi mwili unakuwa active. Na kwa wanafunzi wetu au kwa watoto kawaida huwa wanapenda kucheza. Lakini sisi tumewajengea program maalum ambayo inawasaidia kufaulu. Mwaka jana wanafunzi wote walifaulu ambao walikuwa upande wa michezo. Mwaka huu katika program ambayo tumezipanga kwa ajili ya wanafunzi wa michezo, Wote wanafanya vizuri darasani. Kwa mfano, mwaka huu tumepeleka wanafunzi wa form 3 na form 2 wameenda kuchezea timu ya taifa, akiwepo Esther Mabanza na Zawadi Hamisi. Na hao pia tulikuwa na programu nzuri, hata walipokuwa huko bado waliweza kufaulu vizuri walipokuwa darasani. Lakini mwaka huu pia tuna wachezaji wengi ambao kwa madarasa tofauti wana programu maalum ambayo inawasaidia wao hata wakiwa darasani na wakiwa nje ya darasa bado wanafanya vizuri. Katika michezo tunaamini kwamba mtoto akicheza na akipewa fursa ya kusoma anafanya yote pamoja vizuri. Tuna ziara mbalimbali za kimichezo ambazo tumezifanya. Wanafunzi wetu wameenda mpaka nje ya nchi wako kwenye michezo, lakini pia walifanya vizuri darasani. Wameweza kutembelea nchi za China, Norway na baadhi ya nchi nyingine ambazo tuna shule dada ambako wameweza kutembelea. Katika vipaji tuna mambo kadhaa ambayo ningependa myafahamu. Tuna viwanja vya michezo mbalimbali ambavyo tunavyo hapa shuleni. Ina maana kwamba wanafunzi wanapokuwa shuleni wanaweza kacheza kwenye viwanja hivyo wakiwa hapa shuleni. Lakini zaidi ya hapo kuna wanafunzi ambao tunafundisha waandishi wa habari. Kuna wanafunzi ambao tunafundisha traditional dancing, kwa maana kwamba michezo ya asili. Lakini kuna modern dancing, tunafundisha waandishi wa habari. Lakini tunafundisha uigizaji na mambo mengine mengi. Hiyo inawafanya watoto wafanye vitu wanavyovipenda, lakini wafanye pia mambo ya darasani. Tukiweka wote pamoja, wanafunzi wanafurahia kusoma, kwa maana kwamba umewapa vitu ambavyo wanavihitaji, vitu ambavyo wanavipenda. Tunachokosea mara nyingi ni pale ambapo tunawakataza watoto kufanya vitu wanavyovipenda, kwa hata usomaji wao unakuwa hafifu kwa sababu akili zao hazichangamki. Kwa upande wa taaluma tunakuwa na ziara pia za kimasomo, kwa maana kwamba wanasoma darasani lakini wanasoma pia kwa vitendo. Kwa ziara za ndani tumetembelea Ngorongoro, tumetembelea Serengeti, tumetembelea Ruaha, tumetembelea Bungeni na sehemu nyingine nyingi ambazo wao zinawahusu katika masomo yao. Kwa ziara za nje tumetembelea nchi za Norway, Kenya, Uganda na nchi nyingine baadhi ambazo wakifika kule wanajifunza mambo ya masomo yao. Kwa maana hiyo tunawapa watoto vitu ambavyo ni halisia, wanasoma darasani lakini pia wanaweza kaenda sehemu nyingine wakaona kwa vitendo. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba yale tunawapa watoto ni mambo ambayo hawatayasahau hata kwenye mitihani yao. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba mlete watoto. Mwaka huu tuna nafasi chache za mwaka 2022 za kwa ajili ya kujiunga kwa ajili ya form 1 mwakani. Lakini pia tuna nafasi za kuhamia ambazo tunategemea kwamba kwa wale ambao wanahitaji ziko nafasi chache, mnaweza kuleta watoto kwa ajili ya interview, na tukiona kama wanafikia viwango ambavyo tunavihitaji tutawakaribisha na tutaendelea katika masomo. Asanteni.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.